Kama viongozi wa kanisa hatuwezi tukafurahia mambo ambayo wakati mwingine tunaona ya mauaji kama la hili bunde kabisa la Ojwang ambaye ni kijana tena mmoja tu katika familia. Ningependa tuwakumbushe viongozi wetu kuanzia rais na wengine ya kwamba ukipatiwa kazi ya uongozi, you are only a steward. Wewe unamwakilisha Mungu, amekupatia viumbe wake mikononi mwako uwachunge. Kwa hivyo rais ajue ya kwamba tunamuombea, let him rise up to the task, kuhakikisha ya kwamba amekomesha mambo ya abduction pamoja na mauaji, kuwe na amani.
Ni vyema watu kusimama kwa ajili ya kuuliza serikali ili ipate kutoa haki kwa wale ambao wamedhulumiwa, lakini tufanye hayo kwa njia ya amani, kwa vile two wrongs will never make a right. Kwa hivyo na sisi tukienda tukiharibu mali ya wenzetu ambao wamejitoa na wametafuta kwa hali ngumu, hiyo pia sio vizuri kwa machoni pa Mungu. Kwa hivyo na sisi tunataka kutoa kwa wale wote ambao wanaokupigania nchi, pia tuende na amani, tutumie sheria ambazo tumeweka kama nchi ili haki ipatikane.
Tunayoyaona yanayoendelea katika nchi yetu ya Kenya, tunaomba amani, tunaomba usikilishano, tunaomba kusaidiana na kufanya kazi pamoja, na tukumbuke watu wote kwa ujumla katika taifa letu la Kenya.
Mheshimiwa.
Tere kwaya beka ogotera nigo tokona gosoka gocha.
Haleluya.